Na mtazamaji wa Clouds, hapa ni katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula, na nipo katika wodi namba 1, wodi ambayo amelazwa Betina Emmanuel. Betina ni binti ambaye anaishi mtaa wa Mbae Mashariki hapa manispaa ya Mtwara Mikindani. Anasumbuliwa na tatizo la kukatika vidole vya miguu, vidole 8 kati ya 10 vya miguu, 8 vimekatika, na ni siku ya tatu yuko hapa katika hospitali hii akipatiwa matibabu. Taarifa ambayo nimezipata hii leo ni kwamba Betina anatakiwa kusafirishwa, amepata rufaa kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara kuelekea katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi na matibabu zaidi. Nimefika hapa kuzungumza naye mawili matatu kujua maendeleo yake, lakini na namna ambavyo amepokea hatua hii ya madaktari wa hapa kuamua sasa waende ngazi za juu, kwa maana afike katika hospitali kubwa kwa ajili ya kufanyiwa vipimo zaidi.
Ila maumivu nilikuwa najisikia nyumbani na tofauti, najisikia vizuri. Jambo, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na huko nakoenda huko wanipokea vizuri, wanifanyia matibabu, wanichunguze nachoumwa nini. Ila mimi ndo kwenye uzima wangu.
Nimezungumza pia na mama mzazi wa Betina kusikia vile ambavyo amepokea yeye kama mzazi hatua ya kupewa rufaa kutokea hapa kwenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili na matarajio yake mara baada ya kufika kule.
Mimi matarajio yangu nikifika kule, wazidi tu kumwangalia kwa tiba nzuri tu, waangalie ile tatizo ni nini, sababu nimehangaika miaka mingi sana, miaka hii mwaka huu wa pili nahangaika naye. Kwa hiyo nikienda kule, yani nawaomba wamwangalie vizuri huyu mgonjwa wangu, nini kinachomsumbua.
Dr. Hassan Katende ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hii ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula. Yeye anaelezea hatua zile ambazo wataalamu wamezifanya na vipimo ambavyo wamefanyiwa hapa, lakini maamuzi ya kuamua sasa kumsafirisha kutoka hapa kwenda katika hospitali ya rufaa ya Muhimbili kwa ajili ya vipimo zaidi na matibabu zaidi.
Madaktari waliingia naye theater kwa ajili ya kufanya surgical toilet ya vidonda vyake, na tulimfanyia baadhi ya vipimo hapa kwenye hospitali yetu vya damu na picha za x-ray ya miguu kuangalia ana tatizo gani. Baada ya kukaa wodini kwa muda wa siku mbili, daktari bingwa wa upasuaji akajiridhisha, akasema mgonjwa anahitaji apewe referral kwenda Muhimbili National Hospital kwa ajili ya matibabu zaidi na vipimo zaidi, ambavyo sisi hapa kwenye hospitali yetu bado hatujafikia hatua ya kuofa vipimo. Kwa hiyo leo tarehe 28, tarehe 29 mgonjwa wetu ameanza safari ya kuelekea Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi.
Basi hiyo ndio taarifa inayomhusu Betina Emmanuel kutokea hapa Mtwara na hatua zile ambazo wataalamu wamezifikia mpaka hivi sasa. Ikumbuke kwamba matibabu ya Betina yanasimamiwa na serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa agizo la Waziri wa Afya Dr. Dorothy Gwajima. Mimi naitwa Juma Mohamed kutokea Mtwara na hii ni Clouds.